العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. وبالسند المتصل إلى الإمام جلال الدين المحلي رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. قال: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين، ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. صدق الله العظيم. Jana tulikieleza kisa cha hawa Ashabul Kahfi kwa urefu, ikachukulia muda, lakini alhamdulillah walo wahi kuona na kusikiliza wamefaidika, na waliokuwa hawakuwahi basi wataangalia ndani ya YouTube inshallah taala. Leo tunaendelea thumma ba'athnahum. Jana aya zilizopita jana Mwenyezi Mungu alituambia idh awal fityatu ila kahfi, wakati walipoteremka wale vijana kushuka katika lile pango, faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada, wakasema ee Bwana wetu, tupe sisi kutoka kwako, tupe rehma na ututengezee sisi katika jambo letu hili uongofu. Fadarabna ala adhanihim, basi tukaziba katika masikio yao, yani tukawalaza fil kafi, katika lile pango, sinina adada, miaka mingi yenye kuhesabiwa. Kisha akasema thumma ba'athnahum, kisha tukawaamsha, kama ndio kuwafufua, lina'lama, ili tupate kujua, ayul hisbaini, ni kikundi kipi katika vikundi viwili, ahsa, ambacho chenye kudhibiti zaidi, lima labithu, kwa ule muda ambao wao wamekaa katika lile pango, amada, mpaka mwisho, maana mwisho wake, mwisho walikaa muda gani? Nahnu naqussu alayka nabahum bilhaq, sisi tunakusimulia wewe au tunakusomea wewe habari zao hawa kwa haki, maanake kwa ukweli. Innahum, hakika hao, fityatun, ni vijana, amanu birabbihim, wamemwamini Bwana wao, wazidnahum huda, na tukawazidishia wao uongofu. Thumma ba'athnahum, kisha tukawaamsha, aiqadhnahum, tukawaamsha, lina'lama, ili tupate kujua, ilma mushahadati, yani ilmu ya kushuhudia, nyinyi mushuhudie. Maana Mwenyezi Mungu kama kujua, anajua tokea mwanzo, anajua azalan, tokea tangu, anajua kwamba hawa Ashabul Kahfi wamekaa muda gani, kwa sababu hii yote ni mipango yake, makadiri na kadhaa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii qawluhu ilma mushahadatin jawabu amma yuqalu kaifa qala ta'ala linalama ma'a annahu ta'ala alimun bikulli shay'in azalan. Vipi amesema hivi Mwenyezi Mungu ili tupate kujua, pamoja kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua kila kitu tokea tangu, sio kwamba kuna kitu alikuwa hajui kisha akajua. Hakuna kwa Mwenyezi Mungu habari hiyo. Hiyo ni kwa binadamu. Binadamu alikuwa hajui kisha akajua. Mwenyezi Mungu yeye alikuwa anajua tokea mwanzo, tokea azali. Ndio faajaba biqawli ilma mushahada. Huyu Jalaluddin al-Mahalli ndani ya hii tafsiri yake ndio akasema ilma mushahada, ilmu ya kushuhudia, yani na nyinyi mpate kujua. Ayul hisbaini, ni kikundi kipi? Ay fariqaini, kikundi kipi? Almukhtalifaini, alfariqaini make ayul fariqaini almukhtalifaini, kikundi kipi katika vikundi viwili? Fi muddati lubthihim, Katika ule muda waliokaa wale ashabul kahfi katika lile pango lao, ahsa ni chenye kudhibiti katika hivyo vikundi viwili, kikundi kipi, yani pote lipi lilodhibiti kujua ule muda waliokaa wa ashabul kahfi katika pango lao. Ai hii ahsa anasema fi'lun, lakini bimaana adbata fi'lu, lakini imekuja kwa maana adbata kama ismu fa'il, maana chenye kudhibiti zaidi. Lima labithu, kwa ule muda ambao wao wamekaa, lilubthihim, kwa kukaa kwao, mutaallikum bima ba'dahu, imefungamana na haya yanokuja mbele. Lima labithu, manake lilubthihim, kwa kukaa kwao, mutaallikum bima ba'dahu, imefungamana na maneno yanokuja mbele. Amada, mwisho, manake umekaa mpaka mwisho muda gani? Ghayatan, wakiwa mwisho. Basi nahnu naqussu alayka nabahum bilhaq, sisi tunakusomea, naqra'u alayka, tunakusomea wewe juu yako, nabahum, habari zao, bilhaqi, manake bisidqi, kwa ukweli kabisa. Innahum fityatun, innahum fityatun, hakika wao ni vijana, amanu birabbihim, wamemwamini bwana wao, wazidnahum huda, wazidnahum huda, tukawazidishia wao uongofu. Tayib. Na qauluhu alfariqaini almukhtalifaini, haya makundi mawili yenye kukhtalifiana ni makundi gani haya? Anasema qila almuradu bilfariqaini ashabul kafi liftiraqihim firqataini, firqatun taqulu yawmun wa firqatun taqulu ba'da yawm. Makundi mawili haya, kuna qila iliyosema kwamba ni hawa hawa wenyewe ashabul kafi, baada ya kuzindukana ule muda waliokaa nao ni muda mrefu, miaka 309, kama tukija kuona ndani ya SURATULKAHFI mbele. Wengine wakasema 300 kwa hesabu ya miladi, kija kwa mwandami kwa 309. Basi wakakhtalifiana, wakasema tumekaa siku moja tu. Wengine katika wale ashabul kafi wakasema hapana, hatujakaa siku kamili, tumekaa baadhi ya siku tu basi humu ndani, kwa sababu walizindukana jioni wao, wameingia asubuhi mapema, jioni ndio wakazinduliwa. Wamekaa muda, wameingia asubuhi mapema, jioni kabla kuchwa jua, kabla ya kuzama, Mwenyezi Mungu akawazindua. Sasa wamekhtalifiana, tumekaa muda gani huu? Tazama watu wamekaa miaka 300 na kitu, wanasema tumekaa siku moja tu, wengine wanasema tumekaa baadhi ya siku tu. Tayib. Waqila, wengine wanasema haya makundi mawili hum ahlul madina, ni wale watu wa mji wale ndio wakawa wanashindana. Iftaraku firqatayn, wamefarikiana mapote mawili, makundi mawili. Fi qadri muddatihim, katika ule muda wa kukaa kwao wale ashabul kafi na dhana yao ile walikuwa nayo. Amekaa muda miaka kadha, kila mmoja akapiga hesabu zake, yamepatikana makundi mawili, kundi linasema miaka kadhaa, kundi linasema miaka kadhaa. Tayib, aliposema lima labithu, huyu mwenye tafsiri akasema lilubthihim, maana lima labithu utasema kwa ule muda ambao wao wamekaa, lakini akafasiri lilubthihim, kwa kukaa kwao. Ndio akasema mundani kwenye sherehe, anasema ashara bidhalika ila anna ma masdaria, kwamba hii ma iliyoingia kati hapa ni ma ya masdaria. Kwa hivyo wao ndio kafasiri lilubthihim, kwa kukaa kwao. Alafu akasema amada, mwisho, manake muda ulikuwa. Akasema nahnu naqussu alayka, sisi tunakusimulia wewe juu yako, nabahum, habari zao, bilhaqi, kwa ukweli. Manake nufasilu laka ya Muhammad khabarahum, sisi tunakuletea kwa tafsiri, kwa upambanufu habari zao hawa ashabul kahfi. Sikilize sasa anavyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema innahum fityatun, hakika hawa ni vijana, amanu birabbihim, wameamini kumwamini Bwana wao, wazidnahum huda, tukawazidishia wao uongofu. Hawa innahum fityatun ay shababun, hawa walikuwa ni vijana, kanu min udhamai ahli tilka almadina, walikuwa katika wakubwa katika mji huo. Wa ahaduhum, na mmoja wao katika hawa wa ashabul kahf ambao walikuwa ni wanane, kana wazira lilmaliki, alikuwa ni waziri wa ule mfalme Diqyanus, alikuwa ni waziri wake.
Basi amanu birabbihim, yani sadaqu bihi wanqadu liahkami, wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakafata hukumu zake bila kumjali yule mfalme ambao yeye alikuwa na ibada za upotofu na akataka watu wote waingie na ibada zile za kuabudu masanamu na kuwachinjia yale masanamu kama tulivyoeleza darasa lililopita. Basi Mwenyezi Mungu anasema idh warabatna ala qulubihim, tukafunga juu ya nyoyo zao, manake qawainaha, tukazitilia nguvu nyoyo zao, ala qawli alhaqi, juu ya kauli iliyokuwa ya haki. Idh qamu, waliposimama, baina yadai malikihim, waliposimama mbele ule mfalme wao. Wakad amarahum bisujudi lilasnami, wakad amarahum bisujudi lilasnam, ule mfalme aliwaamrisha wawasujudie masanamu. Faqalu, wakasema, rabbuna rabbu samawati wal ard, haiwezekani sisi tuabudie haya masanamu, Bwana wetu sisi ni Bwana wa mbingu na ardhi. Lan nad'uwa min dunihi ilahan, hatutamlingania. Wameleta kwa hii lan, sio sasa hivi tu, na mpaka huko usoni siku za mbele, hatutamlingania asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu ilahan, Mungu mwingine. Laqad, wallahi, hakika, kunna idhan shatata, tutakuwa sisi tumesema kauli ambayo ya kupituka mpaka, tukawacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, kisha tutamke maneno kwamba tunasujudia masanamu, tutakuwa tumesema neno ambalo lenye kupituka mpaka. Wakasema faqalu, wakasema rabbuna rabbus samawati wal ardi, Bwana wetu ni Bwana wa mbingu na ardhi. Lan nad'uwa min dunihi ilahan, hatutamlingania asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu, ai ghairihi, asiyekuwa yeye ilahan, Mungu mwingine yoyote yule. Laqad qulna, na tukifanya hivyo, laqad qulna, wallahi, laqad la muqasami, laqad wallahi, hakika, kunna, itakuwa tumesema, idhan shatata, itakuwa tumesema hapo sisi neno la kupituka mpaka, ay qawlan dha shatatin, ay ifratin fil kufri, katika kufru. Inda'auna, tutakapolingania, ilahan, tukamlingania Mungu mwingine, ghaira Allah, asiyekuwa Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Fardhan, kwa kukadiria hivyo, fardhan, kwa kukadiria hivyo. Haulai qaumuna, wanasema wale ashabul kafi, haulai qaumuna, hawa watu wetu hawa, ittakhadhu min dunihi alihatan, wamefanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu miungu, wamemfanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu kufanya miungu. Laula yatuna alaihim, singewajia wao, la yatuna alaihim, laula yatuna alaihim, singewajia wao, bisultani bainin, na hoja ambayo ilikuwa dhahiri. Faman adhlamu, basi nani aliyedhalimu zaidi, mimman iftara ala Allahi alkadhiba, kuliko yule ambaye alimzulia Mwenyezi Mungu uongo. Haulai, ashabul kahfi wanasema maneno hayo, haulai, watu hawa, qaumuna, watu wetu hawa, mubtada, haulai mubtada, qaumuna atu bayani, ittakhadhu min dunihi alihatan, wamefanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu kufanya miungu. Laula yatuna alaihim, singewajia wao basi, ala ibadatihim, juu ya kule kufanya ibada yao, kuabudu kwao, bisultani baini, singewajia wakaja pamoja na hoja, hoja yenyewe ilikuwa dhahira, ilikuwa iko dhahiri kabisa, hawana hoja. Kwa hivyo hao wanasema wanafanya ibada ya batili, hao wanamwabudu asiyekuwa Mungu wa haki. Ittakhadhu, naam, faman adlamu, basi nani aliyedhalimu zaidi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuliko ile ambaye aliyemzulia Mwenyezi Mungu uongo. Naam, ay la ahada adlama, yani hakuna yoyote aliyedhalimu zaidi, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuliko aliyemzulia Mwenyezi Mungu uongo. Hakuna mtu aliyedhalimu zaidi kuliko aliyemzulia Mwenyezi Mungu uongo. Tayib, binisbati shariki ilayhi ta'ala, kwa kumnasibishia Mwenyezi Mungu mshirika, kwamba Mwenyezi Mungu ana mshirika kama alivyofanya huyo Diqyanusi mfalme huyo. Qala ba'dhu alfityati li ba'd, basi wamesema baadhi ya vijana kuambiana wenyewe, wale vijana ashabul kafi wakasema baadhi yao kuambizana kwa baadhi, Wa idh i'tazaltumuhum wama ya'budun illa Allah. Wa idh i'tazaltumuhum, basi mngejitenga, mke wake mngejitenga nao watu hao, mkawakalia mbali, wama yaabuduna, na vile ambavyo wao wanaviabudu ambaye sio Mwenyezi Mungu, illa Allah, maana yake asiyekuwa Mwenyezi Mungu, mngejitenga, maana yake wa idh itazaltumuhum, basi mngejikalia nao mbali, mkajitenga nao hao, wama yaabuduna, na vile ambavyo wao wanaviabudu, illa Allah, asiyokuwa Mwenyezi Mungu. Fa'u ila al-kahfi, basi nendeni mkashukie kwenye pango. Yanshur lakum rabbukum min rahmati, atawakunjulia nyinyi Mwenyezi Mungu, atawakunjulia nyinyi Bwana wenu, min rahmati, kutokana na rehema yake. Wayuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, na atawaandalia, atawatengenezea nyinyi kutokana na jambo lenu mirfaqa, lile jambo ambalo nyinyi mtanufaika nalo. Wa idh tazaltumuhum, basi na si na wa idh tazaltumuhum, na mtakapojitengeni, manake jitengeni nao. Wa idh tazaltumuhum, na jitengeni nao hao mayabuduna illa Allah, yani mtakapojitenga nyinyi, mtakapojitenga nao hao wa mayabuduna illa Allah, na vile ambavyo wanavyoviabudu asiyekuwa Mungu. Fa'u ila al-kafi, basi nendeni kashukeni katika pango. Yanshur lakum rabbukum min rahmati, atawakunjulia nyinyi Bwana wenu kutokana na rehema zake. Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, na atawaandalia, atawatengenezea nyinyi Mwenyezi Mungu kutokana na jambo lenu mirfaqa, lile ambalo mtanufaika nalo. Bikasri almimi wa fathi alfai wa bilaksi mirfaqa, na kinyume chake marfiqa. Ma tartafiquna bi min ghada'in wa asha, kila ambacho nyinyi mtanufaika nacho kutokana na chakula cha mchana na chakula cha usiku. Wakaambizana, bana, sasa tuondoke hapa, pahala patufai. Huyu mfalme ana ibada ya kumwabudu asiyekuwa Mungu, na maadamu yeye ni mtawala atatulazimisha sisi, kama tulivyoeleza kisa jana. Wakaamua kuondoka, analikhiarishwa ima wabaki, wakibaki katika dini yao kumwabudu Mwenyezi Mungu watauawa na atawatesa sana, baada ya kuwatesa waue, au warudi waachane na dini ile, waungane pamoja na mfalme katika kuabudu masanamu na kuwachinjia wale masanamu. Ndio wakaamua kutoka, wakashauriana, bwana tutokeni, na wakaa msimamo mmoja. Hili ni somo kubwa sana. Watu wakiwa wa kweli, basi Mwenyezi Mungu huwafaulisha watu wale wakafaulu. Hawa vijana wote walikuwa ni wa kweli. La wangetokea mmoja tu akawababaisha, basi hawa wangetingatinga wakahajaelewa nini nafanya, lakini wote walikuwa na msimamo mmoja, kama tulivyoeleza kisa kilichopita na kirefu kwa uzuri kabisa na kwa upambanufu. Kwa hivyo wakaamua sasa kuambizana maneno haya, na maneno haya wameyasema, wamesema qawlu amanu bi rabbihim, yani sadaqu bihi wanqadu li ahkami, wameamini Mwenyezi Mungu, wamemsadikisha na wakafata hukumu zake. Na aliposema kwamba qawainaha ala qawli alhaq, maana Mwenyezi Mungu akasema warabatna ala qulubihim, kwamba tumetilia nguvu zile nyoyo zao, maana haithu khalafu almalika, wakati walipomkhalifu yule mfalme. Si rahisi raia umkhalifu mfalme na uko katika satwa yake, nguvu yake, anaweza kukuadhibu akakufanya atakavyo. Hao waliamua kuifuata haki, walam yahsul lahum minhu ru'bun wala khawfun, haijapatikana kwao ra'bun, kuingiwa na hofu wala uoga. Manake moja kwa moja mumwambia tu, sisi haiwezekani bwana kuabudu Mungu asiyekuwa Allah. Walimwambia kwa upe hivi hivi. Basi alafu akaendelea ule mfalme wao ndio tumesema anaitwa Diqyanus. Faqalu, wakasema khitaba lilmaliki, wakasema hizi jumla tatu hizi, thalatha jumla tatu alisema hizi, wasema faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min duni ilahan laqad qulna idhan shatata haulai qaumuna ittakhadhu min duni alihatan laula yatuna alayhim bisultanin faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba wa idh itazaltumuhum wama ya'buduna. Hizi jumla hizi ndio walizozungumza baada wao kuondoka. Anasema walisema hizi jumla hizi baada kuwa wamekalia mbali, wamesema Hadhi jumla thalathi qaluha, wamesema fima bainahum, kati yao wenyewe kwenyewe ashabul kahfi, baada khurujihim min indi maliki, baada kutoka kwa ule mfalme. Akasema hizi jumla hizi tulizosoma hivi sasa hivi. Tayib, wa akhiruha, na mwisho wake hii jumla qauluhu kadhiba, ilipomalizikia na kusema ni uongo, ilipomalizikia kusema kadhiba, aliposema hii mimman faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, mpaka hapa. Naam. Kisha akaendelea kusema watara shamsa idha tala'at tazawaru an kafihim dhata al-yamini wa idha gharabat taqriduhum dhata ash-shimali. Angalia sasa miujiza Mwenyezi Mungu. Hawa watu walivyokuwa ni wema, Mwenyezi Mungu analipondoa jua, analigeuza lisiwadhuru likawakera na kuwaudhi, kwa sababu wao walimkubali Mwenyezi Mungu. Basi mambo kama haya alifanywa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Miraji, jua likazuiliwa baada ya kumpata ghamu kubwa, kusema kuna msafara fulani unakuja, utakuja hapa kabla ya jua kuzama. Makureishi akasema sawa. Baada ya kutaja alama zote zile katika msafara wake wa Israi, kwamba njiani kakutana na ngamia mmoja kapinduka, mwingine sikakuta pahala kuna kiero cha maji akanywa, akaeleza na mambo mengine yote yale aliyoelezea Makureshi. Sasa ikawa kuna maagano sasa, msafara huo utakuja lini? Mtume sema akamwambia utakuja siku kadhaa, wakati kadhaa. Ile siku ikafika, watu wakakusanyika kwa shangwe kutaka kuona hii habari itakuwa ni ya ukweli. Ukaja msafara wa kwanza, ukaulizwa, nyinyi bana, vipi njiani huko kumetokea mambo gani katika safari zenu? Anasema tumepita msafara pale fulani, ngamia wetu pia kapinduka kwa sababu ya kishindo cha kupitwa na msafara, akaanguka chini. Tumepita pahala tumekuta kuna chombo cha maji kimepinduka. Wakajua yote aliyosema Mtume sallam, na ndivyo wanavyosema hawa Makureshi wengine walikuwa wanatoka kwenye msafara. Akamwambia sasa tunataka kuona huo msafara mwingine. Kuna msafara mmoja ukawa unachelewa, umechelewa kuja huo, ukawa sasa Mtume sallam anaona jua hilo linakwenda kuzama, Mwenyezi Mungu akalizuia jua mpaka ukaja ule msafara. Baada ya kufika ule msafara, wakaona oh, katuambia kama ilivyokuwa kweli alivyotuagiza, maneno yake ni kweli. Sasa wakabaki kumwambia, je, bwana tuambie ule Masjidi Aqsa una milango mingapi, sijui una nguzo ngapi? Mtu ambaye kaingia mara moja na kutoka tu. Sasa sisi shahidi yetu maneno haya kwamba Mwenyezi Mungu kuna vitu anaweza akavizuia, kama jua hili. Jua lina miendo yake, ina mwendo wake maalum unakwenda, lakini kwa ajili ya Mtume na sala Mwenyezi Mungu alizuia jua lisizame mpaka uje ule msafara. Na hawa ashabul kafi, tusikilize sasa Mwenyezi Mungu namna alivyokuwa akilipondoa jua, akiligeuza. Anasema watara shamsa idha talat tazawaru an kafihim, utaliona jua wakati likichomoza, tazawaru an kafihim, manake tamilu an kafihim, linapondoka upande wa kuliani kule, haliwapigi wao. Maana jua likichomoza ilikuwa lipige tu ndani pale. Sasa Mungu analigeuza lile jua lisipige ndani kule kwenye lile pango. Likipiga ndani litakuwa linawakera wale ashabul kafi. Basi watara shamsa, utaliona jua idha talat, linapochomoza, tazawaru bitashdidi wa takhfifi. Unaweza kusema tazawaru na unaweza kusema tazawaru, na ndio tulivyozoea. Watara shamsa idha talat tazawaru an kafihim ata al-yamini, linakwenda upande wa kuliani lile pango, halipigi ndani mle kwenye lile pango likawapata wale ashabul kafi. Wa idha gharabat, na lile jua pia likitaka kuzama, taqridhuhum dhata shimali, linawacha wao liko upande wa kushoto, wako upande wa kushoto. Likichomoza jua linapiga kwenye pango kuliani kwake, likienda kuzama linapiga upande wa kushotoni wa lile pango, kama unalitizama pango. Wa hum fi fajwatin minhu, na wao katika ule uwazi, katika ule uwanja wa lile pango. Wa hum fi fajwatin minhu, na wao na filhali wao wamo ndani katika ule uwazi wa lile pango. Dhalika min ayati llahi, habari hizi Sio story hizi, labda ni mambo tu, labda hii ni katika aya za Mwenyezi Mungu, maajabu ya Mwenyezi Mungu. Man yahdillahu fahuwa almuhtadi, yule ambaye Mwenyezi Mungu aliyemuongoa basi huyo ndio aliongoka. Wa man yudlil, na yule ambaye Mwenyezi Mungu amempoteza, falan tajida lahu waliya, hutompatia mtu huyo msaidizi, murshida, mwenye kumuongoza. Tayib. Watara shamsa idha tala'at, mtu anaweza kuona mbona anarudia mara mbili mbili. Naam, ndio hizi aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume sallam na kila elimu inasomeshwa Mtume sallam. Hakuna mtu aliyekuwa fasaha kuliko Mtume sallam, na hakuna watu waliokuwa na akili za kushika kama wale masahaba wa Mtume sallam waliokuwa zama za Mtume sallam. Lakini Mtume bara zake alikuwa anapenda kurejea rejea, kukariri. Sasa hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu iko haja kurudia mara mbili mara tatu. Kwanza ule udhaifu wangu mimi ni kuona kwamba nimesema sawa mara kwanza, nimesema sawa mara pili na mara tatu, na hivyo hivyo kumsaidia na yule ambaye alikuwa na uzito wa kufahamu. Basi watara shamsa, utaliona jua, idha talaat, inapotaka kuchomoza, tazawaru an kafin, yani tamilu, linapondoka linageuka na ule upande wa pango lao wale, dhata yamini, linaelekea upande wa kuliani, nahiyata, yani upande wa kushoto wa kuliani kwake. Wa idha gharabat, na linapotaka kuzama lile jua, taqriduhum dhata shimal, linawacha wale ashabu kafi upande wa kushotoni. Jua linakwenda upande mwingine, linawacha wale upande wa kushotoni. Tatrukum watatajawaz anhum, linawacha na kuwapita. Fala tusibuhum albatta, jua lile haliwapati kabisa. Wa hum fi fajwatin minhu, na wao ndani ya uwazi katika uwanja wa ule ile pango, muttasa'un, sehemu iliyokuwa kunjufu, min alkafi, katika ile pango, yanaluhum bardul rihi wa nasibuha, inawapata wao upepo uliokuwa ubaridi wa upepo, wanasibuha, na upepo mwanana, wanasibuha, na upepo mwanana, nani burudani kabisa, kama watu wako bustanini wamestarehe kabisa, hawapati shida aina yoyote. Naam, kwa sababu hili jua, hili pango lao lilikuwa limeelekea ile sehemu ambayo wanasema mustaqbilu banati nashin fatamilu anhu, manake likichomoza jua tu inabidi lipige ndani ya pango mle, lakini Mwenyezi Mungu kajalia ile jua ikawa halipigi ndani kule kwenye Ashabul Kahfi. Na pia wakati wa kuchwa jua linaenda zake kuzama, pia kwamba limalizia kupiga pale, sijui pango ile lilikuwa limekaa sampuli gani. Basi yote hiyo akafanya Mwenyezi Mungu linapondoka, lialla tudhihim bihariha, ili siwaudhi lile jua kwa joto lake kabisa, wakae ndani mle bukhari. Alafu wahum fi fajwatin minhu, na wao ndani ya ule uwazi ile pango, sehemu ambayo ilikuwa kunjufu, wamekaa kwa utulivu ndani, sio kama ilikuwa ni dhiki. Anasema shekhe, tumesoma kisa jana kwamba pale si palizibwa, sasa ilikuwaje? Sasa ile jua linapiga ndani. Anasema palijengwa pale na kwenye mlango, kwenye ile pango ile palijengwa mlango, kisha pakajengwa na msikiti. Anasema lianna alkafa lahu mahallun munfatihu min a'lahu jihati banati nash, ule upande unaochomoza jua kule, hii banatu nash sijui kukusudia nini, lakini ni upande wa chomoza jua na majina haya, jua lazima lipige ndani ya pango. Sasa kuna uwazi uliokuwa uko juu kule, pamoja kwamba kulizibwa ukuta pale jengo la msikiti, lakini Mwenyezi Mungu kajalia kwamba jua lisiwapate wale, sio kwa sababu kuzibwa ule ukuta tokea mwanzo ile jua lisiwapate, ile kuja kujengwa ilikuja kujengwa baadaye. Tayib, dhalika, basi hilo hayo yaliyotajwa hayo almadhkur min ayati llahi, ni katika aya za Mwenyezi Mungu, dalailu qudratihi, ni dalili za uwezo wake. Man yahdillahu, basi yule anayemuongoa Mwenyezi Mungu, fa huwa almuhtad, huyo ndio aliongoka, huyo ndio aliokuwa ameongolewa na Mwenyezi Mungu. Wa man yudlil, na ambaye Mwenyezi Mungu amempoteza, falan tajida lahu waliya, hutampatia huyo, hutompatia mtu huyo waliyan muinan, maana mwenye kumsaidia, murshida, mwenye kumuongoza. Watahsabuhum aiqadhan, na utadhania Kwamba hawa ashabul kafi wako macho kabisa. Ukienda pale ukiona utafikiria wako macho, na filhali Mwenyezi Mungu kawalaza, kwa sababu macho yao yalikuwa wazi, wamelala kama sungura. Sungura akilala la macho wazi, sungura katika ujanja wake akilala analala macho wazi sungura. Na bundi akilala jicho moja linafunga, jicho moja linakuwa wazi. Sungura akilala katika ujanja wake ulala macho wazi. Sasa wewe hujui huyu nataka kumwinda iko macho au haiko macho, anakupoteza wewe, kupoteza wakati wako. Unaona basi bora nikawinde mwingine. Kumbe ndo kalala katika ujanja wake, kaweka macho wazi sungura. Sasa Mwenyezi Mungu kajalia amelala macho wazi. Mwenyezi Mungu anasema watahsabuhum ayqadhan law ra'aytahum, utadhania kwamba wako macho, yani muntabihin, wenye kuzinduka wako macho, lianna a'yunahum munfatihatun, kwa sababu macho yao yalikuwa yako wazi kabisa. Na hii aiqadhan manake jamu yaqidhin bikasri alqafi, wa hum ruqudun, na fil hali wao wamelala, wa hum ruqudun, na fil hali wao wamelala. Wa nuqallibuhum dhata alyamini wa dhata shimali, tunawageuza upande wa kulia kisha tunageuza pia upande wa kushoto. Tunageuza upande wa kulia, wapo ndani usingizi hao, tunageuza upande wa kushoto. Sisi mtu kama apate usingizi anahangaika, anakwambia jana usiku nilikanga sana jana. Maana yake ilikuwa kama anakanga kitu, anagoza ndazi hivi, akigoza hivi anachoma ndazi, kwa sababu usingizi. Basi hawa kukanga yao ilikuwa wamelala, lakini wanageuzwa hivi na Mwenyezi Mungu upande wa kuliani, kisha wakigeuzwa upande wa kushotoni. Nini faida ya kufanywa hivi? Anasema wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimali, na tunawageuza wao upande wa kulia na upande wa kushoto, lialla taakula al-ardu luhumahum, ili ardhi isile nyama zao. Lao ingekaa pale pale bila kugeuzwa, ardhi ingekula zile nyama zao, ardhi ingekula nyama zao. Lakini Mwenyezi Mungu kataka nyama zao zisiliwe, anaonesha ile alama zake Mwenyezi Mungu, anaonesha miujiza yake ili watu wajue kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Anasema likulli shay'in, anasema likulli shay'in lahu aya, kila kitu kina alama, tadullu ala annahu wahidun, inajulisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kila kitu wewe kikiangalia katika ulimwengu, akili yako ikiwa itazingatia, basi kitu kile kitakujulisha Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ikiwa utakaa unafikiri na kukizingatia kile kitu. Lao kwa utakuwa unabishana navyo tu mwenyewe unaona huyu paka ni paka, huu ukuta ni ukuta, hii barabara ni barabara, basi utakuwa ndio hivyo hivyo. Lakini ukikaa ukazingatia, ukajitizama na wewe mwenyewe, basi utajua kila kitu kumbe kinajulisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wanuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata shimali, tunawageuza upande wa kulia na upande wa kushoto, lialla taakula al-ardu luhumahum, ili ardhi isile nyama zao. Wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, na ule mbwa ule amenyosha miguu yake ya mbele pale kwenye kizingiti cha lile pango lile, kakaa mwanzo mlangoni kama alivyoambia kule nyuma, bana, mimi nyinyi laleni, mimi nitawalinda. Tulisema nyuma darasa iliyopita. Basi yeye akawa yuko mbele kwenye kizingiti cha ile pango, kakaa na yeye macho yake yako wazi, anatizama mbele. Wewe ukitoka unasema oh, huyu mbwa kakaa hapa hatari kweli kweli, na wale watu wako ndani. Basi wakalbuhum basitun dhiraihi, na fil hali na ule mbwa wao ni mwenye kukunjua zile dhiraa zake za mbele, kanyosha vile kama kaida yake mbwa, miguu ya nyuma ile anaikunja, mbele ndo anainyosha, anaikunjua. Bilwasili, kwenye ule uwazi, kwenye ule uwazi wa ile pango, bilwasili pale kwenye uwazi wa ile pango. Bifinail kafi wakanu, na walikuwa hawa ashabul kafi, idha inqalabu, wakigeuka, inqalaba huwa mithlahum, na ule mbwa naye pia anageuka mfano wao. Wakigeuza upande wa kulia na yeye anapelekwa upande wa kulia, anageuka. Wakigeuza wale ashabul kafi upande wa kushoto, na ule mbwa naye pia, ili naye pia ardhi isimle. Wakanu, walikuwa idha inqalabu, wanapogeuka, inqalaba ma huwa ma mithlahum, naye anageuka vile vile mfano wanavogeuka wale ashabul kafi, fi naumi, katika kulala, wal yaqadha, na katika kule kuamka. Yani walikuwa wanalala kama kuamka na kuzinduka both, kama mtu, maana mtu geuza bafu nyingine unaweza taka kufungua macho hivi, lakini uko usingizini wewe. Kuna watu wengine wanainuka hasa kwa usingizini, wanatoka kama utawafungulia mlango watatoka, watakwenda kutembea huko, kumbe wamo ndani ya usingizi. Tena atakapoangukia huko huko usingizi wake utamalizika. Kuna watu wanao mpango huo wakilala.
Sasa mtu anaweza kusema ah, vipi hapa kumesemwa fi naumi wal yaqadha, kugeuka katika kulala na katika kuamka. Ndio kuamka mwenyewe ni kama huko, lakini bado umo ndani ya usingizi. Kuna watu usingizini wanasema mazungumzo waliyosema mchana wanayarudia usiku wanasema. Watu hao hatari kwa kweli hao. Wanaweza kutaja siri ambazo zimezungumzwa wakazitaja usingizini, watu wakapata faida. Mmezungumza mchana maneno ya siri bana, hivi hivi hivi, usiku anarudia tena kama amerekodi. Sema hivi, anarudia yale maneno. Kuna watu hapo hao. Sasa mtu akilala anatakiwa alete dua ili asimpitie mambo kama hayo, akatoa siri zake, mtu akasikiliza akajulikana nyumbani. Alafu akaendelea kusema Mwenyezi Mungu, tayib, akasema law ittalata alaihim, lau uliwatokezea hawa ashabul kafi, ukienda ukawaona kwenye lile pango, law ittalata alaihim, lau uliwatokezea, lawallaita minhum, ungekupa nyongo, maanake ungegeuka kukimbia, minhum, kuwakimbia hawa ashabul kafi, firaran, kwenda mbio nyingi, wala mulita ruba, na ungejawa na hofu, wala mulita ruba, na ungejawa na hofu. Law ittalata alaihim, lau uliwatokezea ashabul kafi ukawaona hawa ndio hawa, basi lawallaita minhum, ungegeuka ukapanyongo, firaran, kukimbia, wala mulita minhum ruba, na ungejawa kutokana na wao, ungejazwa maana kutokana na wao ruba, hofu, ungeingiwa na uoga, umeona watu mkalia macho wazi, ungeshtuka tu. Ruba bisukuni alaini wa dhammiha, unaweza kusema ruba kwa aini yenye sakna na ruba aini yenye dhamma. Manahumullahu birrubi min dukhuli ahadi alaihim, Mwenyezi Mungu ndiye aliwazuia wao asije kaingia mtu yote pale. Maana kwa hakuna hali hiyo, basi watu wangeingia, wale wangewadhuru, wangesema ah, kumbe jamaa amekuja hapa washakufa, wengine wangewadhuru, na wakati wenyewe kumbe walikuwa hawakufa. Sasa Mwenyezi Mungu aliwazuia wale birubi kwa kuweka hofu, yoyote akitokeza pale atatishika, atauogopa. Min dukhuli ahadin alaihim, kwa kuingia yoyote, kuingilia wale ashabul kafi. Wakadhalika, basi hivyo hivyo, hii yote hii hali hii nini maana yake inakusudia Mwenyezi Mungu? Kama fa'alna bihim, kama tulivyowafanyia ashabul kafi, ma dhakarna, haya tuliwataja, ba'athnahum ayqadnahum, tukawaamsha, liyatasaalu bainahum, ili wapate kuulizana kati yao, an halihim, na hali yao, wa muddati lubthihim, na muda ule wa kukaa kwao. Qala qailun minhum, sasa akasema mmoja katika wao, kam labithtum, mmekaa muda gani? Qalu labithna yawman au ba'dha yawmin, baadhi yao wakasema tumekaa siku tu, wengine wakasema au tumekaa baadhi ya siku. Kwa sababu gani? Liannahum, kwa kuwa wao dakhalu lkafa inda tului shamsi, waliingia ndani ya lile pango wakati jua linachomoza. Wabuithu inda ghurubiha, wabuithu inda ghurubiha, na wakazinduliwa kuamshwa, maana kama kufufuliwa wakati jua lile linakwenda kuzama. Fadhannu, basi wakadhania, annahu ghurubu yauma dukhuli, annahu ghurubu yauma dukhuli, annahu ghurubu yauma dukhuli, wakajua kwamba hii ni ghurubu yauma dukhuli, kwamba ni kuchwa kwa jua kwa ile siku walioingia. Waliona kwamba sisi tumeingia asubuhi leo, sasa hivi tena ndio jua hilo linakwenda kuzama. Watu wamekaa miaka 309 au hesabu nyingine miaka 300. Wameulizana hao, wamesema tumekaa siku moja, wengine wamesema tumekaa baadhi ya siku. Angalia mambo ya Mwenyezi Mungu hayo. Naam. Akasema wakadhalika, basi hivyo hivyo, kama fa'alna bihim ma dhakarna, kama tulivyowafanyia yale ambayo tuliotaja, ba'athnahum ayqadhnahum, tukawaamsha, liyatasaalu bainahum, ili wapate kuulizana wenyewe kwa wenyewe, wapate kuulizana an halihim, kuulizana hali yao, wa muddati lubthihim, na muda wa kukaa kwao ndani ile ghar, pango lile. Qala qailu minhum, basi akasema mwenye kusema katika wao, kam labithtum, mmekaa muda gani nyinyi jamani humu ndani? Qalu labithna yawman, wakasema tumekaa muda tu, siku tu, au baadhi ya yawm, au baadhi ya siku. Liannahum, kwa wao, dakhalu al-kafa inda tului shams, wameingia ndani ya lile pango wakati jua linachomoza. Wabuithu inda ghurubiha, Wakaamshwa wakati jua linakwenda kuzama. Fadhannu annahu ghurubu yaumi dukhuli, wakadhania kwamba kuchwa jua lile wakati ule ndio ile ile siku aliyoingia asubuhi, sasa jua ndio linakwenda kuzama, wakadhania hivyo wao. Thumma qalu, kisha wakasema mutawaqifina fi dhalika, hali ya kuwa wao wenye kushangaa na hali hiyo, yani hawakupata ufumbuzi, wakaona bwana tunamwachia Mungu, sisi bado hatujajua hapa sisi tumekaa muda gani, lakini akili yao inawapelekea wamekaa siku, wengine wasema tumekaa baadhi ya siku, wala siku haijatimia hapo. Tayib. Qala thumma qalu, kisha wakasema mutawaqifina fi dhalika, hali ya kushangaa na hali hiyo, wakasema rabbukum a'lamu bima labithum, bwana wenu ndio anayejua kwa ule muda ambao wenyewe mmekaa. Fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina. Fab'athu, basi hii aya hii itachukua muda, tukomee hapo, tutakuja kuielezea tena kuondoka nayo. Thumma qalu rabbukum a'lamu bima labithtum, tutakuja kuondoka. Qala qailu minhum kam labithtum qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Tutakuja kuondokea hapo kesho insha Allah taala. Tunachunga wakati, jana tulichukua muda mrefu kwa sababu kutimiza kile kisa, lakini maagano yetu darasa hii ishe kwenye wakati kama hivi kwenye saa 11:30 ya kwetu, na wengine kwao sasa hivi karibu ya kuingia na magharibi. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila lenye kheri na sisi. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda.